Hotuba ya sherehe za kuadhimisha Siku ya Sheria nchini tarehe 1 mwezi wa pili 2024 katika wilaya ya Masasi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Masasi, waheshimiwa mahakimu wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wenye viti halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya ya Masasi, waheshimiwa wakurugenzi wa mji na wilaya, waheshimiwa viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa waliopo, waheshimiwa wakuu wa idara za serikali, mashirika ya umma na asasi zisizo za kiserikali, waheshimiwa waandishi wa habari mliopo, wazee wa baraza, watumishi wenzangu, wananchi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ninawatakia heri ya mwaka mpya 2024. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana tena leo. Mapendekezo ya jinsi ya kuboresha huduma za mahakama, na kazi kubwa ya mahakama ni kuilinda katiba ya nchi. Kwa hiyo katika kipindi cha wiki ya sheria ambapo kilele chake ni leo, elimu iliyotolewa kwa umma ililenga katika maeneo yafuatayo. A, ni namna gani mahakama inavyojihusisha na kutekeleza azima ya haki jinai. B, ni namna gani wadau wanavyoboresha mfumo wa haki jinai. C, dhana ya haki ni ipi kwa ustawi wa taifa? D, haki jinai ni nini? Hayo ndiyo yalikuwa mambo ya msingi katika wiki ya sheria tulipokuwa tukipita kuelimisha. Na mambo mengine ambayo yaliambatana na hayo ilikuwa ni elimu nyingine iliyotolewa shuleni na vyuoni, ni elimu ya usalama barabarani. Tulifundisha mambo ya barabarani. Elimu ya mirathi, tulifundisha mirathi. Elimu kuhusu ulawiti, ushoga na usagaji tulifundisha huko kwenye vyuo na shule za sekondari na msingi. Wiki ya sheria na siku ya sheria 2024, kama ilivyo kawaida, Mahakama Tanzania huanza mwaka wake mpya kwa kutenga wiki moja kabla ya kuanza shughuli za mahakama kwa kuadhimisha wiki ya sheria na siku ya sheria. Mwaka huu wa 2024 napenda kuwataarifu kwamba maadhimisho ya siku ya sheria yanafanyika kitaifa leo tarehe 1 mwezi wa pili 2024 mjini Dodoma, wakati kiwilaya hapa Masasi sherehe inafanyika hapa katika viwanja vya mahakama ya wilaya. Mgeni rasmi kitaifa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mgeni rasmi wa sherehe zetu hapa wilayani Masasi ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kauli mbiu hii imebeba kumbukumbu ya safari ndefu ya Mahakama ya Tanzania katika kusogeza huduma za utoaji haki kuwa karibu zaidi. Siku ya sheria mwaka jana za utoaji haki kupitia akili bandia mwaka jana. Niseme kuwa kauli mbiu ya wiki na siku ya sheria mwaka huu 2024 inawatayarisha Watanzania, wadau wote wa mahakama na sekta ya sheria waelewe kuwa Mahakama ya Tanzania na mfumo mzima wa utoaji haki unaelekea sio tu katika matumizi kamilifu ya teknolojia, bali pia kuvuna faida kutoka katika uwekezaji mkubwa uliofanyika katika kuandaa mfumo wa haki jinai. Na nyakati hizi ambazo haki jinai inasukumwa na teknolojia, ni wakati mzuri pia kwa Mahakama ya Tanzania na wadau wote katika mnyororo wa utoaji haki waanze safari ya kufikia hatua ya haki jinai iliyoboreshwa. Mahakama ya Tanzania siku zote imekuwa ikichukua msimamo kuwa mahakama peke yake haiwezi kufanikiwa katika maboresho yoyote bila kuhusisha wadau pamoja na wananchi Wa Tanzania. Mahakama sikivu kwa wananchi. Wiki ya Sheria na Siku ya Sheria ni kielelezo cha kiasi gani Mahakama ya Tanzania inawasikiliza wananchi na wanaofuata huduma za utoaji haki. Ikumbukwe kwamba mpango mkakati wa mahakama wa miaka mitano 2025 alafu na 26 hadi 2019 hadi 2020 na programu ya maboresho iliyofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania ambapo ilifikia ukingoni mwaka 2021. Ilijengwa na dhana ya maboresho yanayomlenga mwananchi, yaani Tanzania Citizen Centric Judicial Modernization and Justice Service Delivery Project. Wiki na siku ya sheria mwaka huu 2024 ni wakati mzuri sana kwa mahakama kurudi kwa wananchi na watumiaji wa huduma za mahakama na kuwaonyesha kilichofanyika katika kufikia maboresho na mnyororo wa haki jinai nchini. Mwaka jana tulikuwa na maudhui ya akili bandia, yani artificial intelligence, kutayarisha mienendo na mashauri mahakamani. Mwaka jana na miaka ijayo, mahakama itaendelea kutafuta majibu ya maswali mawili muhimu. Kwanza ni kwa namna gani akili bandia itasaidia kazi za mahakama, za majaji na mahakimu na za wadau wote katika mnyororo wa utoaji haki. Hivyo badala ya kuajiri waandika kumbukumbu, yani reporters na recorders, kulingana na idadi ya majaji na mahakimu waliopo, programu yenye kutumia akili bandia inaweza kufanya kazi ya kurekodi, kufasiri na kufanya unukuzi ya transcription. Lakini kwa sasa hivi mahakama imeruka, badala ya kusubiri akili bandia, ipo kwenye mfumo uitwao e-Case Management System, yani EMS. Kirefu zaidi unaitwa The State of ICT in the Judiciary System Development and Improvement E-Case Management System. Huu ni mfumo wa kielektroniki ambao mashauri yote yanafunguliwa kwenye mfumo wa taifa na yanasajiliwa kila mahakama yalipoelekezwa. Na mashauri hayo yanasikilizwa kwenye mfumo na hakuna karatasi wala peni zinazohitajika. Kwa kifupi, kila jaji au hakimu anaandika ndani ya kompyuta. Kwa hiyo majarada na makaratasi havihitajiki tena kuanzia sasa. Mfumo huu kwa kifupi unaitwa paperless. Hii imesaidia kuboresha haki jinai kwa sababu hukumu inasomwa baada ya kuprintiwa na nakala ya hukumu na mwenendo wa shauri kutoka kwenye kompyuta na kumkabidhi mteja hapo hapo baada ya hukumu kusomwa. Mwisho, haki jinai inaboreshwa pale ambapo mlalamikaji, yani prosecutor, mashahidi na mahakama kwa pamoja wakishirikiana katika kufuata taratibu zilizowekwa katika vitabu kama katiba, criminal procedure, yani kitabu kinachohusiana na mwenendo wa mashauri ya jinai, penal code, yani kitabu kinachotoa adhabu. Haki itakuwa haki jinai iliyoboreshwa na kuleta ustawi wa taifa. Kwa hiyo wadau wa haki jinai ni mahakama na upande mwingine mashtaka, yani polisi, uhamiaji, TAKUKURU, zimamoto pamoja na mashahidi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawatakia sherehe njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.